Imeamua kuondoa shida ya maji Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Ili tumeamua, sio kwamba ni swala ambalo tunafanya kwa proposal, tumeamua. Na kwa sasa tunavyoongea tunafanya mradi wa bilioni 5.6 Mkuranga, kazi imeshaanza kuanzia kwenye sosi, kujenga matanki na ulaza mitaro pale Mkuranga mjini. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati tuna design mradi wa Mkuranga tulitumia kisima ambacho kilichimbwa miaka ya zamani kama kisima cha majaribio, na wakati ule maji ilikuwa ni kidogo kwenye kile kisima. Sasa juzi baada ya kuanza hii kazi, Mungu naye ana baraka zake, kile kisima kinatoa maji mengi. Kwa hiyo design imebadilika kidogo, ni lita 280,000 kwa saa, na yale maji ni mengi, Mkuranga mjini hawatayamaliza. Kwa hiyo tumeshaamua tunaanza Mkuranga mjini, tunaunga mpaka Mbagala. Kwa hiyo kuanzia Mbagala miji yote mpaka Mkuranga mjini itapata maji. Na kuanzia Mbagala mpaka Mkuranga mjini kuna vijiji 11 ambao viko mkoa wa Pwani. Kwa hiyo kwa Mkuranga vijiji 11 vitapata maji ya bomba. Na hii kazi imekwisha kuanza na itakamilika mwezi wa 4, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tutakukabidhi. Tuna kazi inaendelea ambayo ilikuwa ni maombi yako kwa Mheshimiwa Rais kuhusu Kisarawe. Ile kazi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa iko kwenye asilimia 74, na mwezi huu wa 9 nimeshawaelekeza wakandarasi ikamilike, na tutakuomba ratiba yako kama itaruhusu kabla ya maonyesho kuanza ukague ile kazi ili mwezi ujao tuifungue. Ni kazi yenye thamani ya bilioni 10 point kama nane, inahusisha ujenzi wa tanki pale Kisarawe mjini, inahusisha ujenzi wa booster station pale Kibamba, na inahusisha ujenzi wa bomba kubwa la kusafirisha maji, bomba ya inchi 16 kama kilomita 11, lakini pia inahusisha ujenzi wa mtandao Mkuranga mjini kama kilomita 30, ikiwemo eneo la viwanda la Kisarawe. Kwa kazi hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa imekwisha kuanza, iko hatua za inakaribia kuisha. Na wiki hii tutaunganisha maji ya Ruvu Juu na bomba linakwenda Kisarawe. Natarajia nadhani kesho au kesho kutwa tuzime mtambo wa Ruvu Juu ili tuweze kuunganisha tayari kwa majaribio. Tuna kazi inafanyika Mlandizi hadi Chalinze. Ulikuwa na changamoto ya maji mji wa Chalinze. Nilichokifanya kama mdau tukateua engineer mmoja kwenda kusimamia mamlaka ya maji ya Chalinze, na mimi sasa hivi kero za Chalinze zimepungua ofisini kwako. Hata maandamano yaliyokuwa hapo siyasikii tena, sababu yule engineer ni wa kwetu na tuna monitor sisi, na akileta mchezo tunamuondoa. Kwa hiyo Chalinze imetulia. Lakini pia kuna kazi inafanyika yenye bilioni 16 kutoka Mlandizi Chalinze mpaka Mboga. Mboga ni eneo la viwanda, lakini kijiji cha Msoga. Kazi imekwisha kuanza, inahusisha ujenzi wa bomba kilomita 56, inahusisha ujenzi wa booster station mbili, moja itakuwa pale Msoga kijijini na nyingine itakuwa Chamakweza, na ipata changamoto kidogo ya manunuzi, lakini tunashukuru Mungu tumekamilisha mchakato wake. Nadhani kuanzia wiki mbili zijazo mkandarasi wa booster station atakuwa site. Lakini tunavyoongea sasa hivi mkandarasi wa bomba yuko site na kazi inaendelea. Kwa hiyo kwa maana ya njia kubwa za mkoa wa Pwani ambazo zinahusisha viwanda tumeshazijibu. Changamoto ambayo ipo ni kwamba mahitaji ya maji yanakuwa, lakini sources hazikui. Mwaka juzi wakati wa wiki ya maji ulielekeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba DAWASA itafute maji kutoka chanzo kingine, na ukasema tuchukue maji Rufiji. Wakati umeelekeza mchakato wa kuanza ujenzi wa bwawa la Rufiji ulikuwa hujakolea. Mwaka huu Mheshimiwa Rais ameweka jiwe la msingi, na sisi tumetumia opportunity ya bwawa la Rufiji, na sisi tunajenga mtambo mkubwa kabisa wa maji kutoka Rufiji. Tumeshaunda kamati ya kuanza huu mchakato, tumeshawasiliana na wadau wetu TANESCO ambao ni wenye bwawa, tumeshawasiliana na mkandarasi anasimamia ile bwawa TANROADS, na tumeshaanza mchakato. Tuko kwenye hatua za mwanzo, lakini lengo letu ni kwamba mwakani tuipitishe hii hoja kwenye bodi, tupate kibali cha bodi ili tuanze visibility study na kazi ianze. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kapasiti ya DAWASA ni kubwa, nikuhakikishie hiyo mtambo utajengwa kwa pesa ya ndani.
Ni kama bilioni 200, lakini itajengwa pesa ya ndani na mradi ambao tunatarajia uanze Julai mwakani na utatumia miaka kama 3 hivi. Kwa hiyo kwa maana ya maji sasa tutakuwa na maji ya uhakika Ruvu chini, Ruvu juu pamoja na chanzo cha Rufiji. Kuhusu maonyesho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie sisi tuko bega kwa bega na juhudi za mkoa wa Pwani na tumejikita sana kusaidia. Kwa hiyo tuko tayari kusaidia na tutaendelea kusaidia. Kwa hiyo tunasubiri barua ya wanasema government moves on papers. Kwa hiyo tunasubiri barua rasmi ije, tutatoa mchango wetu kama mwaka jana. Lakini kuhusiana na wawekezaji, niwahakikishie waje tu mkoa wa Pwani. Sasa hivi tuna bomba tunapeleka kwenye ile kiwanda kikubwa cha nyama kile Chanchoice, tumeshaanza hiyo kazi na nadhani kabla mwisho wa mwezi tutakuwa tumekamilisha, ili na yule mwekezaji awe tayari kuzindua kiwanda chake mwakani, mwezi ujao alivyosema, si kama yuko tayari. Kwa hiyo sisi tumeshaanza kusaidia kwa maeneo ya viwanda Bagamoyo, tumeshapeleka bomba. Changamoto tu wale wenye viwanda hawajaunganisha bado, lakini maji yako mlangoni mwao. Wameunganisha 7 kati ya nadhani 24 au 25 walioko kule, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, DAWASA imejipanga sana. Tuko tayari kutoa mada kwenye kongamano na nitaomba tupewe muda hata saa moja tutoe mada. Naomba mtakapokuwa mnaandaa ratiba tupe na sisi, anasema tuwathibitishie wawekezaji na tuwape comfort kwamba maji yapo. Kwa hiyo.